Semaje, mambo vipi?
Da, safi kabisa.
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Sawa, hebu tueleze taarifa ya kikosi chetu haswa kwenye eneo la maandalizi ya msimu ujao. Tumeanza kuona thank you, lakini tumeona welcome moja, lakini tuje hapa kwenye maandalizi eneo la kiufundi kuelekea msimu ujao. Wataalamu wenyewe wanaita pre-season. Taarifa rasmi ya jambo hili zikoje?
Ya, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na taarifa rasmi ya wapi mnyama atakwenda kuweka pre-season ama atakwenda kufanya kambi yake ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano. Na leo ndio siku rasmi ya kuwaambia wanasimba wapi tutakwenda kujifungia kwa ajili ya kuandaa timu yetu kuelekea msimu ujao wa mashindano. Taarifa rasmi ni kwamba tunataraji kuweka kambi kwa maana ya kwenda kufanya pre-season katika nchi ya Misri, katika mji wa Ismailia. Tunataraji kwenda kuweka kambi huko ambako tathmini yetu imetuonyesha kwamba hali ya hewa ni rafiki kwa timu, na kama haitoshi timu nyingi zinakwenda kuweka kambi Misri, hasa katika mji wa Ismailia kwa sababu kumetulia tofauti na Cairo ambako kuna heka heka nyingi. Kwa hiyo kitendo hicho cha timu nyingi kuweka kambi katika mji wa Ismailia maana yake ni kwamba inakugarantii kupata mechi nyingi za kirafiki zile ambazo ni za kiushindani. Kwa hiyo tunataraji kuweka kambi Misri katika mji wa Ismailia, na tunataraji kuondoka hapa Dar es Salaam kwa maana Tanzania wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 kwa ajili ya kuelekea Ismailia kwenda kuweka kambi ya kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao.
Umefika Ismailia semaje? Pengine wale ambao hawajawahi kufika walau kwa uchache kidogo unaweza ukawaelezea mazingira yako.
Ya, kwanza hali ya hewa ni nzuri sana. Kuna baridi, kuna joto ambalo ni nzuri kwenye kufanya mazoezi hasa ya pre-season. Lakini ni mji wa kistaarabu ambao umetulia sana, hauna purukushani hata kidogo. Na hoteli ambayo tunakwenda kufikia ama kufanyia pre-season yetu ni hoteli ambayo imekamilika, full equipped. Ni hoteli ambayo hapo hapo kuna gym ya kisasa kwa ajili ya training, lakini ni hoteli ambayo ina viwanja visivyopungua 4 vya kufanya mazoezi. Viko viwanja vidogo vya small size, lakini viko viwanja vikubwa kwa ajili ya mazoezi. Alafu hoteli ipo kando kando ya Suez Canal, mfereji ule wa Suez Canal. Manake ni kwamba kuna sehemu ya kufanya mazoezi ya beach pale ambapo mwalimu atahitaji kufanya mazoezi ya beach. Kwa hiyo ni hoteli ambayo imekamilika kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kufanya pre-season. Yaani haupandi gari wala haupandi basi kwenda mazoezini. Ni unashuka kutoka hotelini unaingia uwanjani. Unashuka kutoka chumbani unaingia kwenye gym. Unashuka kutoka chumbani unakwenda beach kufanya mazoezi ya beach. Kwa hiyo ni eneo ambalo wachezaji wanakuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi pasina safari. Yaani gari la mwisho utakalopanda ni lile ambalo utapanda kutoka Cairo kwenda Ismailia mwendo wa masaa 2. Baada hapo wachezaji wakishaingia kambini, maisha yenu yanakuwa ni kambini kwa 100%. Kwa hiyo rasmi wanasimba watambue hilo ya kwamba mnyama anaelekea Ismailia Misri kwa ajili ya kwenda kufanya kambi yake hapo kwa maana ya pre-season. Ni sehemu ambayo ni utulivu mno, yani utulivu wake ni wa hali ya juu mno. Concentration unaoipata hapo ni ya kiwango cha hali ya juu mno, na ukizingatia Simba tunataka kufanya pre-season ya standard ya nyota 5, hivyo lazima tuipeleke Simba katika sehemu ambayo tutapata ile high level of concentration ili timu iweze kujitengeneza vilivyo.
Umetaja pia eneo la benchi la ufundi. Vipi, tutegemee kwamba kuna maboresho mengine yatafanyika kwenye eneo hilo?
Timu itakapoondoka hapa Tanzania mwanzoni mwa mwezi wa 7, tutaondoka hapa tukiwa full mkoko, kwa maana ya makocha wote, kwa maana seti nzima ya makocha, kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa, kocha wa viungo, meneja, Kila mtu atakuwa yupo kwenye nafasi yake, na wachezaji asilimia kubwa ambao tunao tumewasajili na tumewaongezea mikataba, wote tutaondoka pamoja hapa mwanzoni mwa mwezi wa 7 kuelekea kambini kwenda kuanza pre-season yetu. Na niwatoe shaka mashabiki wa Simba ambao kuna wengine mpaka sasa hawaoni dira kwamba sasa tunaendaje pre-season, hapaeleweki eleweki. Kutoka hii leo tarehe 21 hadi mwanzoni mwa mwezi wa 7, mambo mengi yatatokea hapo na vitu vingi vitatangazwa hapo, ili kufika ule muda kila kitu kiwe kimekaa katika mstari wake. Mnyama anakwenda Ismailia kufanya kambi yake tukiwa tumekamilika kwa asilimia isiyopungua 95.